Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imejipambanua kama serikali inayowajali walimu na itakayowajali walimu. Amelisema ili yeye mwenyewe, amelisema Mheshimiwa Waziri Mkuu, amelisema Makamu wa Rais, amelisema Rais wa Zanzibar na viongozi wote wakuu kule juu wamesha set direction sahihi namna gani kama serikali tunavyopaswa kuishi na walimu na tunavyopaswa kuwatreat walimu. Kipindi fulani tulikuwa tunasikia kuna wimbo unaitwa Wagosi wa Kaya, John Walker aliimba haki za walimu. Natamani sana tukitoka hapa leo jioni, kila mtu, kwa sababu tuna internet connectivity, kaandike walimu John Walker au walimu Wagosi wa Kaya, nenda kasikilize yale maneno, tuone kama zile kero tumeshazitatua kwa walimu na tumezitatua kwa kiasi gani. Kwa sababu anakuja mwalimu asubuhi anasema kwenu kwa zeze, anazungumza Kisambaa, anasema mwana mwalimu, mbona hicho Kisambaa, good morning sir, ndo tunayojua. Anaambia nimechanganyikiwa kwa sababu ya stress nilizokuwa nazo. Tunayo kazi kama serikali, kama nchi, kuhakikisha maisha ya walimu yanakuwa bora kuliko yale ya jana, kuwapunguzia stress. Juzi Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI, Mheshimiwa Bashungwa, ametoa maelekezo mengine ambayo ni very right and very correct. Walimu wanazungushwa sana, akitaka hiki anaingia ofisi hii, ingia ofisi hii, ingia ofisi hii. Alafu huyo ndio mwalimu ambaye amekutengeneza au anatutengenezea watoto wetu ambao watoto wengine vichwa vyao vigumu kweli kweli kuelewa, lakini wanaelewa kwa sababu walimu wanawasimamia. Kazi yenu kama sisi tunashindwa kuwalipa hapa duniani inavyostahiki, Mwenyezi Mungu awalipe pepo huko mnapokwenda. Lakini naomba tu nitoe commitment, na nimeongea na rasi leo asubuhi, nikamwambia ni commitment sisi kama viongozi wakuu wa mkoa na kwenda kuitoa in public, walimu wajue hapa mkoani wanao watetezi wao, and under no circumstance tutakwenda kucompromise haki za walimu na maslahi yao, na pale ambako kunaonekana namna gani tunaweza tukamuuplift mwalimu kutoka stage moja kwenda nyingine, we will do our best. Tutafanya kadri tunavyoweza. Ualimu ni taaluma adhimu sana, na kwa hiyo kama taaluma adhimu, sitarajii haswa sisi wanasiasa, Mheshimiwa MaDC mpo hapo, unaibuka tu huko wilayani unasema mwalimu huyu amefukuzwa, mwalimu amesimamishwa. No, you can't do that. Hii si sawa. Hawa wanatujengea next generation ya nchi yetu. Kwa hiyo treatment yao inatakiwa kuwa very special. Ukifanya mzaa ndio watatuzalishia watoto bomu, watoto wanaopinga kila kitu, hata mipango ya maendeleo pia wanapinga. Lakini ukiuliza, ukirudi nyuma, unakuta ni namna gani pia namna tunavyowatreat walimu. Walimu wakiwa vizuri watatuzalishia generation ya watoto wazuri na generation ya taifa lililokuwa bora.